Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba wiki hii ni wiki ya michezo ya kimataifa kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia na kunako kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo finali, michezo ambayo itachezwa viwanja tofauti tofauti barani Afrika kwa zile timu ambazo zilifuzu zinazowakilisha mataifa yao kunako michuano hiyo. Upande wa Tanzania tunazo timu mbili zinazowakilisha taifa la Tanzania kunako michuano ya kimataifa. Simba Sports Club kunako kombe la klabu bingwa barani Afrika ambapo wanaenda kukutana na Wydad Casablanca, bingwa mtetezi ligi ya mabingwa barani Afrika hatua hiyo ya robo finali, mchezo wa kwanza ukichezwa katika uwanja wa Mkapa tarehe 22, na mchezo mkubwa ninaouzungumzia leo ni mchezo kati ya Rivers United ya nchini Nigeria dhidi ya mwakilishi wa taifa la Tanzania kimataifa, timu ya Young African ambao wanacheza hiyo hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo utakaochezwa nchini Nigeria tarehe 23 ya mwezi huu, yani nikimaanisha siku ya Ijumaa. Taarifa nilizozipata naweza nikasema kwamba Yanga washindwe wenyewe. Usisahau timu ya Rivers United walianza kutengeneza wasiwasi moja kubwa sana kwa upande wa Yanga kwa kuhitaji kutumia uwanja wao wa zamani, ukiwa ni uwanja ambao wanaamini kupitia uwanja huo wanaweza kupata matokeo ya kusonga hatua inayofuatia, yani hatua ya nusu fainali kunako kombe la shirikisho barani Afrika, huku wakituma maombi kwa CAF ili wawabadilishie uwanja, maana uwanja wao wa nyumbani ambao uliwahi kutumika misimu miwili iliyopita ambapo Yanga walifungwa, kama kunavyokumbuka kwamba misimu iliyopita kimataifa Yanga waliondoshwa hatua ya the first preliminary round na timu ya Rivers kwa kufungwa nje ndani. Na uwanja uliotumika wakati Rivers wakiwa nyumbani ni uwanja ambao baada ya muda CAF walikuja kufungia kwa kutokukidhi viwango vya FIFA na viwango vya CAF katika michuano ya kimataifa. Baada ya uwanja huo kufungwa ndipo Rivers United wakaufanyia marekebisho. Baada ya marekebisho wametuma maombi CAF ili CAF waweze kuwaruhusu katika mchezo wa robo finali uwanja huo utumike, jambo ambalo kulikuwa kuna ugumu wa namna moja au nyingine kwa upande wa Yanga, lakini CAF wametupilia ombi hilo mbali kabisa na kukataa mambo kama hayo. Basi nikupe taarifa ya mwanzo ya Rivers wakati wakitaka kuomba kubadilishiwa uwanja katika mchezo huo, na hii ilikuwa ni moja ya mbinu ambayo walitaka kuitumia kuwapoza Yanga katika mchezo huo. Taarifa ya mwanzo ilikuwa ni kwamba Rivers United walitaka kubadili uwanja wa robo finali vs Yanga. Rasmi Rivers United waliandika barua CAF ili waruhusiwe kutumia uwanja wao nyumbani wa Adokiye Amiesimaka, unaitwa Adokiye Amiesimaka, uliopo mjini Port Harcourt ambako ndiko iliko timu yao. Rivers hapo awali ilikuwa ikitumia uwanja wa Godswill Akpabio uliopo mji wa Uyo, Nigeria, baada ya uwanja wao wa Adokiye Amiesimaka kutokukidhi viwango vya CAF na sasa ushafanyiwa ukarabati. CAF wangepitisha basi uwanja huo ungetumika katika mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho dhidi ya Yanga, na uwanja huo ndio ulitumika mwanzoni kuwamaliza Yanga. Sasa CAF wamekataa ombi hilo na uwanja utakaotumika ni uwanja ambapo Rivers wameutumia katika hatua ya robo final, katika hatua ya makundi msimu huu. So uwanja utakaotumika sio uwanja wa Adokiye Amiesimaka kama ambavyo Rivers walitaka, ila uwanja utakaotumika ni uwanja wa Godswill Akpabio, uwanja ambao uko mji wa Uyo nchini Nigeria. Hii kwa namna moja au nyingine inaongeza faraja upande wa Yanga kwamba uwanja utakaotumika ni uwanja ambao Rivers wameutumia katika mechi zilizopita, kama ambavyo walitaka kucheza mbinu ya uwanja utakaotumika ni ule ambao ulikuwa ni uwanja wao wa siku zote, na kama unavyofahamu timu ikitumia uwanja wao wa siku zote ni jinsi gani inakuwa ina advantage kubwa na mambo mengine ya kimazingira. Hii tunaweza kusema kwamba Yanga kwa namna moja au nyingine wamepata bahati baada ya CAF kukataa ombi la Rivers, ombi la kubadilishiwa uwanja. Jambo hili unalizungumziaje? Share kwenye upande wa comment section. See you next time. Bye bye.